Dondoo za magazeti ili kukujuza yaliyoandikwa katika magazeti yetu asubuhi ya leo. Gazeti Habari Leo asubuhi ya leo linaandika madaktari 159 wajiandikisha kwenda Kenya, Waziri Ummy awahakikishia usalama wao. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, ambapo ni madaktari 159 wamejitokeza kuomba kazi ya udaktari nchini Kenya kutokana na agizo la serikali kuruhusu madaktari 500 kwenda kufanya kazi huko. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inayosema kamati ya Majaliwa yamaliza mgogoro Loliondo. Habari hii inaandikwa kutoka kule Arusha. Kikongwe wa miaka 74 jela maisha kwa bangi. Ni Kikongwe Mabula Lubango mwenye umri wa miaka 74 amehukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kutiwa hatiani na mahakama ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi. Hili ni Habari Leo asubuhi ya leo, ndivyo linavyoandika. Mwananchi lenyewe linasema familia ilitikisika nilipohojiwa dawa za kulevya, asema Ridhiwani. Aeleza jinsi baba yake alivyopokea taarifa za kuitwa kwake kwa Sianga. Asema amekuwa pamoja na Makonda kwenye chama lakini anamwachia Mungu. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Habari picha hapa inaonyesha mama au mkazi wa kata ya Kahama Elizabeth Simon akichota maji yaliyotuama katika mtaa wa Magaka wilayani Ilemela Mwanza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo hulazimika kutumia maji hayo kutokana na kushindwa kumudu gharama ya maji safi ambayo huuzwa ndoo moja kwa shilingi 500. Haya ikiwa ni wiki ya maji duniani, mama huyo akiteka maji yaliyotuama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lissu anavyoishi bungeni, kortini, TLC na nyumbani. Habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa gazeti la kwanza wa gazeti la Mwananchi, lakini pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Rais asikilize kilio cha wananchi, asema Sumaye, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi, ukata wachelewesha ujenzi ofisi ya RC Dodoma, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mwananchi. Lakini vuta ni kuvute ya CUF yaendelea, ndio linavyoandika gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Tugeukie gazeti la Uhuru lenyewe linaandika Mwigulu awavaa polisi sakata la bodaboda, ndivyo linavyosomeka katika ukurasa huu wa kwanza, ambapo kwa undani habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Ujumbe wa CPC watua nchini, ambapo habari katika picha inaonyesha naibu katibu mkuu bara Rodrick Mpogolo akiwa na mjumbe wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China CPC Guo Jinglong kushoto alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari inayosema Makonda ibukia Machinga Complex, ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa kwanza. Lakini kurasa za ndani gazeti hili linaandika Mbowe wenzake kulipa faini ya shilingi milioni 1.5, ndivyo linavyosomeka. Waziri mkuu atembelea kiwanda cha sukari nchini Mauritius. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha sukari cha kampuni ya Alteo ya nchini Mauritius chenye uwezo wa kukamua tani 400 za miwa kwa saa na kuzalisha tani 70,000 za sukari kwa mwaka. Serikali yaokoa bilioni 4 za wanaokwenda kutibiwa nje. Serikali imeokoa shilingi bilioni 4.7 kwa wagonjwa wa moyo wanaokwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Lakini pia kuna habari inayosema serikali sasa yatishia kuvunja mkataba na kampuni ya India. Wafanyabiashara wa Zambia wahamasishwa Dar es Salaam. Na wafanyabiashara na wadau wengine nchini Zambia wamehimizwa kuendelea kutumia bandari za Tanzania hasa ya Dar es Salaam, kwani huduma zake zimeboreshwa. Hili ni gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Mtanzania linaandika Makonda mulika kila kona. Gazeti hili ni sambamba pia na gazeti la Nipashe ambavyo na lenyewe pia linabebwa na habari kuhusiana na Makonda. Lakini pia kuna habari inayosema katika Mtanzania, madaktari Kenya wawaonya wa Tanzania, linaandika gazeti hili la Mtanzania asubuhi ya leo. Haya, uhaba wa madaktari kizungumkuti, naandika soma habari itapatikana ukurasa wa pili. Na sasa tuzigeukie kurasa za michezo za magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Habari Leo lenyewe linaandika Yanga kwa Waarabu tena. Baada ya Yanga kutolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, sasa imeangukia mikononi mwa Waarabu MC Alger ya Algeria katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa mujibu wa upangaji wa ratiba hiyo uliofanyika jana mjini Cairo, Misri, makao makuu ya shirikisho la soka Afrika CAF, Yanga itacheza mchezo wake wa kwanza ikianzia nyumbani kati ya Aprili 7 hadi 9 mwaka huu, huku mchezo wa marudiano ukitarajiwa kuchezwa kati ya Aprili 14 hadi 16 mwaka huu. Nape kuiaga timu ya riadha ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye anatarajia kukabidhi bendera ya taifa kwa wanariadha 28 wanaojiandaa kwenda kushiriki mashindano ya mbio za nyika ya dunia yatakayofanyika jijini Kampala, Uganda, Machi 26. Ndivyo Nape atakabidhi bendera hiyo kwa nahodha wa timu hiyo Fabian Joseph kwa niaba ya wanariadha wote, huku makabidhiano hayo yatafanyika katika ofisi za shirika la hifadhi za taifa TANAPA zilizopo jijini Arusha. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo asubuhi ya leo. Lakini pia kuna habari inayosema Taifa Stars yaanza mazoezi. Ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars jana ilianza mazoezi rasmi kujiandaa na michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Botswana na Burundi itakayoanza kuchezwa mwishoni mwa wiki hii. Judo majeshi kufanyika Dar Juni ni mashindano ya mchezo wa judo klabu bingwa Afrika Mashariki yanatarajiwa kufanyika kwa mara ya kwanza, huku Tanzania ikitazamiwa kuandaa kati ya Juni na Septemba mwaka huu. Yanga yaikwepa polisi Dodoma, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo michezo. Mwananchi katika kurasa za michezo linaandika Yanga usiyempenda kaja, ndivyo linavyosomeka gazeti hili. Na hayo yote basi ni wanasema tangu mwaka 2000 Yanga ilipocheza mechi 7 na klabu za Uarabuni kwenye hatua ya mtoano, mara zote imetolewa, iwe ligi ya mabingwa Afrika au kombe la shirikisho. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Lakini mbali ya habari hiyo, tukiendelea kuangalia habari za michezo katika gazeti la Mwananchi, kuna habari inayosema Manyika Junior bado yupo fiti kuidakia Simba. Savio vijana hazishikiki RBA ligi. Ni Savio na vijana City Bulls ndizo timu zinazotikisa kwenye ligi ya kikapu mkoa wa Dar es Salaam RBA, kwani hadi sasa hazijapoteza mchezo. Simba yahamasisha michezo Mererani. Ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara Simba wamefanikiwa kucheza mechi ya kirafiki katika mji mdogo wa Mererani kwa ajili ya kufanya kampeni ya kuhamasisha soka katika wilaya hiyo ya Simanjiro. Haya, tukiangazia habari kimataifa zilizoandikwa katika gazeti la Mwananchi, Griezmann azitamani Barca Madrid, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la michezo. Kocha Wenger ni kama anayeng'ang'ania sherehe, asema Sutton. Totti apewa miaka 6 ya ukurugenzi Roma. FIFA yamfungia maisha mwamuzi.
Habari hii inaandikwa kutoka kule Cairo nchini Misri, ambapo shirikisho la soka la kimataifa FIFA limemfungia maisha mwamuzi aliyetoa penalti nyepesi. Mwamuzi huyo wa Ghana Joseph Lamptey aliipa Afrika Kusini penalti katika mchezo wa kufuzu kwa fainali za kombe la dunia 2018 dhidi ya Senegal. Michezo Uhuru linaandika Yanga mdomoni mwa Mwarabu. Samatta anogesha kambi Taifa Stars. Ni nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Samatta jana usiku alitarajiwa kuwasili nchini kujiunga na kikosi hicho. Ndivyo inavyosomeka gazeti hili la Uhuru asubuhi ya leo. Darts kupigwa da ni mchezo wa darts. Michuano ya michezo wa vishale ya Salha Champion inatarajiwa kufanyika Dar es Salaam kuanzia Mei 6 hadi 7 mwaka huu. Ndivyo linavyosomeka gazeti la Uhuru. Mtanzania michezo, Yanga Sports Club kukutana kusuka mikakati kuiua MC Alger. Bodi ya ligi yapangua ratiba ya ligi kuu. Ni bodi ya ligi imepangua kwa mara nyingine ratiba ya ligi kuu Tanzania bara, huku ikifanyia mabadiliko mechi nne za mabingwa watetezi wa ligi hiyo Yanga, ambayo inakabiliwa na mechi za kimataifa. Ndivyo inavyosomeka Mtanzania michezo asubuhi ya leo. Nipashe michezo, Yanga shida kafu bara, waangukia kwa vigogo hatari. Omogi na siri ya pointi 9 kanda ya Ziwa, linaandika gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Gazeti Championi mahususi kwa kuandika habari za michezo na burudani pekee. Yanga Sports Club mambo safi, thamani ya Samatta ya zipiku Simba Yanga, achana na magari yanunua bajaji 40 yajenga msikiti. Haya ni habari hiyo. Ni Waarabu waliopangwa na Yanga ni hatari Afrika. Lwandamina akabidhiwa Wazambia wawili Yanga. Kampuni ya Marekani ya wabeba Chirwa Mavugo. Hazard nje siku 15. Ronaldo atoa tuzo Ureno. Ni mshambuliaji Cristiano Ronaldo amemshinda star mwenzake wa timu ya taifa ya Ureno Pepe na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Ureno. Nihitimishe kwa gazeti la Dimba asubuhi ya leo ambalo lenyewe ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Linasema vita Simba Yanga yaanza upya, Yanga yapewa Waarabu laini, Lwandamina asema anayo dawa yao. Ngoma Tambwe waipigia tizi Azam, Simba Sports Club kama mabingwa vile, waanza kula bata, wafanya utalii wa nguvu, timu ya rejea da kwa kishindo. Haya ndivyo linavyosomeka gazeti la Dimba. Lakini usituache baba, Jirudi adai mastaa kibao Arsenal wanataka Wenger abaki Emirates. Haya, hayo ni ya dondoo za magazeti. Punde ni taarifa ya habari.